Katika eneo la Ahero, wakulima wapo shambani, kila mmoja na mpini wake tayari kwa shughuli ya upanzi. Japo shughuli zinaonekana kuwa kawaida, Alphonse Ruko ambaye amekuwa katika kilimo cha mpunga kwa miaka 40 sasa, anabaini kuwa huenda wakapata hasara msimu huu kwa ajili ya mkurupuko wa virusi vya corona.
When it comes to transplanting of one full acre, it needs 20 to 25 people transplanting the rice. And if you can check, only few people are transplanting 1 acre.
Eneo hili la Ahero lina jumla ya ekari 3,100 ambapo kilimo cha mpunga hufanyika. Eneo zima la ukanda wa magharibi ukitoa jumla ya tani 45,000 za mpunga inayosafirishwa kote nchini. Licha ya mashamba kuonekana kunawiri hapa, taifa la Kenya bado halina uwezo wa kujitosheleza katika upanzi wa vyakula, hivyo basi kutegemea sana uagizaji kutoka nchi mbalimbali. Hata hivyo, huenda uagizaji huo ukakatizwa mwaka huu kwa ajili ya mkurupuko wa COVID-19.
For instance, Vietnam produces a lot of rice, which we as Kenya buy a lot of rice from them, and they are currently on a temporary ban. So this affects the local consumption of staple food.
Aidha, wakulima sasa wanaitaka serikali kurejelea maagizo ya kusalia nyumbani ili kuimarisha sekta ya kilimo.
One of the key probably advice is to economically stimulate the local farmers through giving them seed and fertilizer to ensure that they go into 100% production.
Huku serikali ikijizatiti kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona, wadau husika wanataka serikali izingatie masuala ya lishe kuhakikisha kwamba Wakenya watapata chakula cha kutosha kwa miezi zijazo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya